Lakini neno la pili, kila mtu aishi maisha yake. Hilo neno ni baya sana. Neno la tatu, kuanzia leo usinifuate, usinifuatilie. Hilo ni neno pia ni baya sana. Ukilitoa kwa hasira au kwa sababu mtu mmekorofishana au kwa sababu mtu unaona kama haeleweki au hakupendi ukatumia hilo, ndugu yangu, huwezi ukajua watu wanaoumia leo, watu wanaohangaikia watu leo, watu wanaosumbukia watu leo ni wale watu waliotoa kauli mbaya, lakini kumbe wale watu bado wanawapenda. Au nne, kwamba mimi sikuwahi kukupenda. Ukisema mimi sikuwahi kukupenda na wakati bado unamhitaji, hata kama leo una hasira ni kama umemchukia, lakini baadaye huwezi ukajua. Watu wengi tunachukua maamuzi ya hasira na tunahisi watu hatuwapendi, lakini baadaye tunakuja kuumia. Ni kama vile una simu umeshaichoka, unaipasua, baadaye ndo unagundua thamani yake. Kitu kikishapotea ndo thamani yake inakuja. Kitu kikishaadimika ndo thamani yake inakuja. Kitu kikianza kusumbua ndo thamani yake inakuja. Ndio maana watu wengi huwa tunaona wapenzi wanaosumbua ndo wale wale wanaongezaga thamani, ndo wale wale tunaopigania, ndo wale wale tunaosumbukia. Kwa kwenye maisha yako, jua kanuni ya kuangalia ulimi wako, usije ukachoma msitu kwa kibanzi kimoja tu au kwa njiti moja ya kiberiti, yani neno lako moja. Lakini tano, nimepata anayenifaa na bora kuliko wewe. Hilo neno ni baya, usije ukalitumia hata kama mtu una hasira naye. Lakini kitu cha sita, kwamba haunifai hata kidogo, wewe sio taipu yangu. Ndugu, utakuja kumtafuta huyo huyo, lakini ukute ameshachukuliwa, kitakuwepo kilio na kusaga meno. Lakini saba, wewe ni mzigo kwangu, bora uondoke ili nipumue. Hiyo yote unaiongea kwa sababu ya hasira, hiyo yote unaiongea kwa sababu unahisi hakupendi, hiyo yote unaiongea. Lakini maisha yanabadilika, watu wanabadilika, mazingira yanabadilika. Lazima tufikie hatua kumaliza mahusiano kwa upendo au kutafuta namna ya kutengeneza amani kuliko kuachana kwa vita, ugomvi. Maisha yako hapa duniani hujaja kutengeneza hasira, ugomvi au vita. Mahusiano ni machaguzi, sio vita. Naweza nikupende au nisikupende. Naweza niwe na wewe au nisiwe na wewe. Naweza nikuoe au nisikuoe. Naweza nikupeleke kwenye ndoa au nisikupeleke. Kwa hiyo mtu kutokukuoa isiwe vita, mtu kukuoa isiwe vita, mtu kutokukupenda sio vita. Kwa sababu hapa duniani tumeumbika tofauti, tuna machaguzi tofauti, tuna maamuzi tofauti, tunaweza pia kupata vitu tofauti. Usiwe ni mzigo wa kulazimisha au usiwe ni mzigo wa kutengeneza kero kwenye maisha ya watu wengine. 8, tukiachana bora nitatulia na nitaanza kupata furaha. Maisha yako hapa duniani, yule ambaye unasema akiondoka utapata furaha, ndio yule yule unashangaa maisha yako bado baadaye utaanza kumlilia, baadaye utaanza kumhangaikia, baadaye utaanza kumsumbukia, baadaye utaanza kumpigania, baadaye utaanza kuhangaika. Maisha ya duniani hapa, tengeneza maisha ya upendo na thamani, na kuwa mtu ambaye hutengenezi roho ya maumivu, roho ya kuumia, roho ya kulaumu, roho ya kuhukumu, roho ya kuchukia, roho ya kuonekana kwamba wengine hawafai. Leo tunapita dunia hii, tutaiacha. Mapenzi tutayaacha, kila kitu tutakiacha. Kwa hiyo mapenzi, kutoelewana na mtu, kutofautiana na mtu, kugombana na mtu, kisiwe kigezo cha wewe kutumia kauli ambazo zitakuja kutengeneza uadui wa kudumu. Migogoro inaweza kutokea kwa sababu sisi sio malaika. Unapojibu kwa hekima, una uwezo wa kuondoa tatizo ambalo lingekuja kuwa kubwa na kuja kurekebisha ndoa yako, mahusiano yako na uchumba wako. Kama una changamoto yote ya kimahusiano, una migogoro yote inaendelea, kuna utofauti wote unaendelea, kuna mambo hayaeleweki kwenye mahusiano yako, kwenye uchumba wako, kwenye ndoa yako, usisumbuke. Kuna kitabu chetu kinaitwa Namna ya kuweza kudili na mgogoro wowote kwenye uchumba au kwenye ndoa, na mkatengeneza furaha na kuongeza mvuto. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja, rafiki yangu. Kuna vitu vya msingi lazima uvijue. Unataka ushauri, Usiache kututafuta, namba utaiangalia pale juu. Unataka vitabu, vipo vitabu zaidi ya 13, lakini vipo vitabu zaidi ya 60 vya utajiri, mafanikio, lakini pia na vitabu vya kiroho. Maisha yako hapa duniani lazima utafute maarifa ili uwe wa thamani hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.